Tuna kila sababu ya kukushukuru katikati ya asubuhi hii. Mungu wetu, tunaomba useme nasi kile ambacho umekusudia kusema nasi kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Lakini Roho Mtakatifu, tufundishe na kutuelekeza kile ambacho umekusudia kutufundisha na kutuelekeza katika maisha yetu kupitia neno lako. Zaidi ya yote, uwepo wako tunakusihi, e Bwana, kaonekane mahali hapa, kasimame wewe, lakini wewe peke yako ukadhihirike. Tunaomba hayo kwa Yesu Kristo aliye Bwana wetu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mgeni sana kwa wapendwa wa Kisukuru. Nimewahi fika kidogo enzi za Kanoni Mchungaji Cosmas Mhina. Lakini pia nimewahi kufika kidogo katika fellowship kadha wa kadha katika maombi ya usiku ya mkesha pale. Kwa hiyo sio mgeni sana. Kwa hiyo wanapotaja Kisukuru, basi na mimi ni miongoni mwa watoto walioko Kisukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Basi niwakaribishe tena Majohe, nimekuwa mtoto wa Majohe tena. Basi niliondoka kidogo Kisukuru nikaja Majohe kidogo, lakini sijui ninaweza kuondoka kidogo Majohe nikaenda sijui wapi, sijui. Mungu anajua. Katika asubuhi ya leo napenda tushirikiane kujifunza maneno ya Mungu yanayotoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na aya ile ya kwanza, na wazo kuu letu la leo linasema ni utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kwa upande wako, yamkini hujajua sana maana ya utakaso ni nini, na wengine wanafikiri ni kuingia tu kwenye maji alafu ukijiloweka humo ukitoka huko vizuri kweli. Na enzi hizo za Yohana Mbatizaji wengi walifikiri hivyo, lakini utakaso una maana kubwa zaidi ya kuzamishwa au kuchovya au kunyunyiziwa maji. Hiyo ni ishara tu ya nje inayomtambulisha Mkristo ameingizwa katika familia ya wana wa Mungu. Lakini tunapozungumzia juu ya utakaso, tunazungumzia juu ya hali ya mtu ya kuwa safi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya mtu ya kuwa safi kiroho. Katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili, natumaini utakuwa umefika pale. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 inazungumza kwa uwazi kidogo habari za utakaso katika eneo hilo, mbali na somo la Injili lililosomwa na nyaraka limeficha kidogo, halijafunua habari za utakaso, limeficha kidogo, lakini kama msomaji ukiingia kwa undani kidogo unaweza ukaona yule mama alivyokuwa tofauti mpaka Yesu anampima imani yake, anasema haiwezekani kuwatupia mbwa chakula. Maana yake alikuwa ni mtu wa mataifa, na mtu wa mataifa kwa leo hii tunaweza kumsema ni mtu asiyeamini, ni mtu ambaye hamjui Kristo. Na huyu mama ndivyo alivyokuwa, lakini anakutana na Yesu na Yesu anampima, anamuuliza, amepeleka shida yake kwa mara ya kwanza, Yesu akakaa kimya. Mara ya pili Yesu anamwambia mimi nimekuja kwa ajili ya Israeli tu. Ungekuwa mtu mwingine umeenda hospitalini halafu unachekiwa afya, daktari unamweleza magonjwa yako, halafu anakaa kimya tu anakutazama, unaweza ukajifikiri, yamkini unaweza ukaondoka au umerusha na matusi 100. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini huyu mama pamoja Na kwamba alikuwa hamwamini, lakini bado alikuwa na imani na huyu Yesu. Wafalme wa Pili, nisome maneno hayo, sura ya 5 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shami alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Kiendelea mstari wa pili utaona jinsi gani Mungu alivyoweza kumtakasa Naamani. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuonyesha mtu muhimu sana aliyekuwa anategemewa katika taifa la Washami, lakini alikuwa na ukoma. Alikuwa mtu muhimu kwa sababu aliweza kuwasaidia katika vita, aliweza kuongoza kushinda katika taifa la Washami kwenye vita sehemu mbalimbali walikopita. Lakini alikuwa kiongozi wa vikosi katika Shami vya kijeshi. Inawezekana katika maisha yake pamoja na umaarufu wake mkubwa, lakini bado Naamani alikuwa hajapata msaada juu ya ukoma aliyokuwa nao. Mkoma ni mtu katika taifa la Israeli alikuwa anaonekana ni mtu najisi, ni mtu aliye mchafu, ni mtu ambaye hastahili kuwa karibu na watu wengine. Na kwa kabila la Kiisraeli zamani, mkoma alikuwa akijulikana katika familia au katika ukoo kwamba amezaliwa mkoma. Alikuwa anatengwa na jamii, anaishi katika kijiji au mji ambao ulikuwa umeteuliwa kwa ajili ya kuishi tu mtu wa namna hii. Maana mkoma alionekana sio mtu safi. Alionekana ukoma ni kama ugonjwa wa kuambukiza. Kwenye sehemu nyingine tuliona mpaka leo bado wakoma wananyanyapaliwa. Ukienda katika sehemu ya pale Shinyanga, pale Tinde, kuna eneo kabisa kijiji cha wakoma tu, na wanaishi peke yao, wamezaa watoto wao pale, wanapelekewa msaada pale. Lakini Naamani inawezekana kwa sababu ya umaarufu wake hakuweza kutengwa, maana alikuwa mtu muhimu katika taifa la Washami, lakini alikuwa mchafu. Maana yake ugonjwa wa ukoma, mtu wa ukoma unaweza ukapata shida hata kumpa mkono, maana ule ukoma unatoka na usaha, ule ukoma wa Naamani aliyokuwa nao, mikono imekatika lakini inatoka na usaha. Kwa hiyo alikuwa mwili mzima yuko hivyo, lakini alisaidia. Mimi sijui alikuwa anapiganaje na hao watu, labda wakati mwingine alikuwa anawapa tu mbinu, alikuwa anawapa maono. Watu wengine wanapata kuyatendea kazi yale anayowaambia. Lakini alikuwa mtu muhimu sana, pamoja na kwamba hakuwa safi, lakini alikuwa mtu muhimu. Biblia inasema wakati ukafika, walikuwa ametekwa binti mmoja wa Israeli, na alipokuwa ametekwa yule binti akapelekwa kwenye nyumba ya Naamani, akawa mtumishi aliyekuwa anamsaidia mke wake Naamani. Lakini siku moja huyu binti wakati wanazungumza pale, akawaambia, laiti bwana wangu angelijua ya kwamba katika Israeli kuna Mungu, angekimbilia huko akapata msaada. Watumishi waliposikia yale maneno, wakaenda kumwambia mke wa Naamani. Naamani maneno yale akayasikia naye akayapata. Wakapeleka habari kwa mfalme wa Shamu. Mfalme wa Shamu aliposikia katika Israeli kuna Mungu, ambaye anaweza kumsaidia mtu akapona ugonjwa ambao umeshindikana watoka azaliwe. Hakuona shida kutoa gharama yoyote kupeleka katika nchi ya Israeli, alimradi tu mtumishi wake apone. Akaandaa watu na waraka, akautanguliza kwa mfalme wa Israeli. Biblia inasema mfalme wa Israeli alipousoma akashangaa kweli. Biblia inasema akalalua mavazi yake, akasema yamkini hawa bwana kwa sababu ni maadui zangu, inawezekana wamekuja kunipima na kunijaribu, maana mimi sioni ya kwamba katika Israeli kama kuna Mungu. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ameonyeshwa ya kwamba kuna mtu atakuja katika Israeli na Mungu atamtendea muujiza wake. Wakati mfalme anaendelea kusumbuka na kuhangaika, Naamani akaja na farasi na wanajeshi wengine. Wakati wanazungumza hapo, kwa kuwa Elisha alikuwa ameonyeshwa ya kwamba kuna mtu atakuja katika Israeli na Mungu wa Israeli atajulikana kupitia huyo mtu, na taifa la Washami watajua ya kwamba katika Israeli yuko Mungu. Aliposikia Elisha ya kwamba yule mkoma amekuja Naamani yuko kwa mfalme, akatuma watumishi wake, akamwambia, kawaambieni mfalme amlete kwangu yule Naamani. Mfalme wa Israeli alipopelekewa zile habari akakubali, akamwachilia, akaenda mpaka kwa Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha hakutoka nje wala hakwenda kumwombea. Alichokitamka akamwambia Gehazi mtumishi wake, nenda akamwambie huyo jamaa aende akajichovye mara 7 katika mto Yordan, na yeye atapona, atatakasika ukoma wake. Lakini Naamani akafikiri ya kwamba katika miji yetu kuna maji mazuri, maji ambayo hayana takataka, maji ambayo ni masafi. Kwa nini tu asiniambie nirudi kwetu nikajichovye mara 7 katika mito ninayoijua mizuri misafi ili nipate kupona? Kwa nini ananiambia Elisha niende katika mto Yordani, mto ambao ni mchafu, wamekufa humo vyura, wamekufa humo watu, wamekufa na wanyama, vitu mbalimbali vimekwenda humo vichafu. Anarudi Naamani kwa hasira ya kwamba kama ni kuendelea na uchafu wako, siendi kwenye mto Yordani kuoga. Aliporudi, wakati anaondoka, watumishi wake wakamwambia, bwana mkubwa, unajua, sikiliza tukwambie, kama angetokea mtu yeyote hapa akasema yuko tayari kukusaidia na shida ulionayo, akakwambia utoe gharama yoyote, si ungetoa? Huyu mtu amekwambia tu ukajichovye, haja kudai chochote, hata pesa hujalipia. Kuna shida gani kwenda tu kujichovya mara ya kwanza ukatoka, mara ya pili mpaka mara ya 7, halafu ukaondoka mzima? Kuna shida gani? Aliposikia maneno yale akageuka akaenda kwenye mto Yordani. Biblia inasema alipofika pale akaingia kwenye ule mto Yordani, kajizamisha kwa mara ya kwanza, akatokelezea, hakupona. Mara ya pili akatokelezea, hakuna ugonjwa uko pale pale. Mara ya 7 alipotokelezea, mikono yake ni kama mikono ya mtoto mchanga, ukoma haupo tena. Biblia inasema alipoona kwenye mikono yake ukoma haupo, ile mikono yake iko salama, mwili wote akijitazama umerudi kwenye hali yake ya kawaida, yuko safi. Naamani akarudi mpaka kwa Elisha kwenda kumshukuru na kutoa zawadi kwa ajili ya kitendo kikubwa alichokifanya Elisha.
Lakini Elisha alipomwona akamwambia, wakati huu sio wakati wa kupokea chochote kutoka kwako. We nenda tu mshukuru Mungu aliyekuponya, nenda na sadaka yako. Halafu huyu ndugu akaanza safari. Alipoanza safari, Gehazi akawa ameingiwa na wivu na ile zawadi, maana aliona inawezekana ni shekeli tamu nzuri. Unajua watu wengi sana wakati mwingine wanapokea rushwa kwa sababu wanajua yamkini katika rushwa atapata msosi na mkate. Lakini Naamani alipopiga picha akaziona zile pesa zimetuna, akawa anajiuliza, kweli arudi nazo hivi hivi huyu jamaa? Akamsubiria Elisha ameingia ndani, wageni wamechomoka kwenda, wameanza safari. Akawaambia watu, jamani, twendeni. Huyu jamaa tukimpata tumwambie aisee, Elisha ametutuma ile hela na zile zawadi ametutuma. Elisha hajasema chochote. Wale watu kweli wameondoka, mtumishi wake na Elisha anafuata nyuma naye. Walipomtazama Naamani akasema, jamani, kuna amani? Akawauliza wakina Gehazi, kuna amani? Wakasema amani iko. Gehazi akaanza kusema, Bwana, unajua Elisha ametutuma ile pochi, ametuambia tumpelekee yule mtumishi wa Mungu. Lakini Elisha hakusema chochote. Elisha aliikataa. Naamani akawapa ile fedha na zawadi zingine, wakabebelea. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha akawa ameonyeshwa kitu ambacho wameenda kukichukua. Wanafika, Elisha anawauliza Gehazi, mlienda wapi? Hata kusema wanapata kigugumizi wale jamaa. Baadaye Elisha alipotambua, maana ilifika mahali wakasema ukweli, na Elisha alipogundua akawaambia, jamani, kwa kuwa mmechukua hiyo hela, kumbuka ukoma wa huyu ndugu utakurudia we mara saba. Ule ugonjwa wa ukoma ukarudi mara saba kwa huyu Naamani, na alikufa na ukoma mara saba ukarudi. Hebu fikiria, hali ilikuwa mbaya, alikuwa anatisha Naamani. Badala ya kwamba umeachiliwa huko kwenye mto Yordani ukatoka huko ukarudi kwa Naamani, mara saba yake ule ukoma ukamvaa Naamani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokumbushwa na tunapojifunza leo juu ya somo la utakaso, tunakumbushwa kutafakari na sisi hali yetu ya ndani, ya kwamba je, katika maisha yetu sisi tu safi? Inawezekana katika maisha yetu ni watu muhimu sana, lakini ndani mwetu tuna ukoma. Ubinafsi upo humo. Hapa kama Mungu angefungua kila mmoja moyo wa kila mmoja, akaona wengine viburi tulivyo navyo, naweza ukafikiri ya kwamba mimi ni mwimbaji hodari sana, unajua nisipokuwepo mimi hawezi kwenda, kwaya haiwezi kwenda. Na mtu ametuna na amepandisha na mabega kabisa, anasema kama nisipokuwepo mimi, na sauti ile nzuri tamu ile anaimba, utafikiri inapaa hewani. Anafikiri kabisa ya kwamba kama hatakuwa yeye, kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Lakini tujue ya kwamba huo ni ukoma tu ambao uko ndani ya mtu. Ukiwa huna ukoma, nakwambia ukitakaswa ukawa huna ukoma ndani mwako, hutajiinua tena, utazidi kunyenyekea ili umsubiri Mungu akuinue. Haijalishi mko wakati mwingine kwenye uongozi ni watumishi, lakini hamjapatana, mnakaa na kikao kimoja, lakini hamtembei pamoja.
Inawezekana wakati mwingine wewe ni Mkristo mzuri sana, lakini inawezekana hata nyumbani hamwaminiani. Na ndio maana ukikuta mtu wa namna hiyo, nakwambia anaweza mshahara wote akawa analala nao, tena kwenye bukta ya ndani, mwenzake asijue, na jicho linakuwa liko pale pale, anaangaza tu hapo, usingizi hauwezi ukapita. Mahali alipoweka suruali anatizama hapo. Kuna shida gani kama umeponywa na ukoma halafu ukafika ukamwambia mama, pesa hii hapa, si unajua ni hii, ikiisha na yeye atajua ya kwamba imeisha ile hela. Lakini kwa sababu bado kuna ukoma, unaweka uharakini kweli kweli. Wakati mwingine wako wa mama wanaendesha biashara zao, lakini baba hajui hata shilingi 5 unayoichuma kwenye biashara yako. Bado hela ya mafuta ya taa unamuomba baba. Hela ya kwako inafanya nini? Hela unayoitafuta wewe inafanya nini? Una kazi. Lakini baba lea, unajua mafuta ya taa hatuna leo. Hela ya bili ya maji yako, lakini wewe hela ya kwako unaipeleka wapi? Inafanya nini? Na akiulizwa na mwenzake anasema, bwana, si wewe ndio mwanaume? Lakini unashindwa kutambua ya kwamba ndani mwako bado una ukoma. Kama huna ukoma, ninakwambia utakuwa mwaminifu. Utamwambia mwenzangu, najua kauchumi kangu ni haka hapa, mwenzangu hela yangu ni hii hapa. Kila siku utakuwa mwaminifu na mtapanga maisha yenu ya kimaendeleo na mambo yatakwenda vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunamwona Naaman anapotakaswa anakuwa mtu mzuri kweli. Sura yake na mwili wake na vidole vyake vinarudi kwenye hali kama ya mtoto mchanga. Lakini mtu usipotakaswa, yani bado unaweza ukaishi maisha ya kale kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kitabu cha Injili ya Luka, Luka 17:14. Luka 17:14. Neno la Mungu linasema, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hawa ni wakoma 10. Wakati Yesu anakwenda Yerusalemu, anakutana mle njiani katikati ya Galilaya na Samaria kulikuwa na kijiji cha wakoma. Alipokuwa akipita katika kile kijiji, akakutana na wale wakoma, na wale wakoma wakawa wanamwambia, e Yesu mwana wa Daudi uturehemu. Walipomwona, na Yesu alipoangalia akawaambia tu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Sasa ilikuwa ni lazima ili uweze kurudishwa katika jamii na katika familia iliyokutenga, ili uweze kurudi kwenye familia yako, ni lazima kuhani akakuhakiki kwanza kwamba wewe sasa sio mkoma tena, uko salama. Alikuwa ni mtu muhimu sana, na usipopita kwa kuhani hurudishwi hata kama umepona. Yesu anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wale wakoma 10 Fikiria, wanaambiwa wakajionyeshe, maana yake wakaseme kwa kuhani kwamba kuhani, sisi tumekuja sio wakoma. Tulikuwa wakoma, lakini sasa hivi tumekuja sio wakoma, tumetakaswa, tuko wazima, hatujakatika tena mikono yetu, hatuko najisi. Lakini wakati anawaambia hivyo bado ni wakoma. Lakini ndani mwao lile neno walilichukua na likaumbika likafanyika uponyaji katika maisha yao. Waliliamini lile neno lililoachiliwa na Yesu, na wakajua huyu mtu aliyetuambia hili neno ni mtu asiye wa kawaida, na ndio maana walimwamini, lakini wakaamini na lile neno. Na walipogeuka wakati wanarudi kusema yale maneno, kama ni mtu mwingine unaweza ukasema sasa nikaseme, ukatazama mikono yangu hivi, si nitasema uongo tu, nikaseme kweli nimepona, halafu bado ukitazama miguu yenyewe umevaa katambuga za wakoma zile, si utasema nikaseme kabisa kwamba nirudishe kuhani, mimi sio mkoma, wakati anaona kwenye miguu yangu nimekatika bado. Lakini wakati lile neno amelichukua na kuliweka katika imani yenye matendo, ghafla wakaanza kutazamana, wanaona kila mmoja ana vidole viko vizuri, akimtazama mwenzake hana makovu na majeraha ya ukoma. Halafu wakaanza kurukaruka wakishangilia, wakimtukuza Mungu. Wakaenda wengine kama ni sokoni, wengine kama ni kwenye familia zao, na mmojawapo akarudi kwa Yesu akasema, lazima nikampe asante huyu Bwana aliyenisaidia. Yesu akamuona akamwambia, Bwana, si waliponywa mlikuwa 10, wale 9 wako wapi? Simama, nenda zako, imani yako imekuponya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi kama watu wa Mungu, iko damu ya Yesu peke yake ambayo inaweza kututakasa. Haijalishi, wakati mwingine inawezekana ndani mwetu tunao uchafu ambao ni mkubwa mno, lakini damu ya Yesu peke yake inaweza kutusafisha. Huwa namfurahia mtu mmoja mahali fulani, na wakati mwingine huwa anajifunza, lakini naye alikuwa na ukoma, ila alifika mahali akajua ya kwamba aha, ninakaa ukoma. Huyu ndugu akaitwa sehemu moja kuhubiri Injili, lakini mle ndani usiku ametwangana mangumi na mama, na kesho yake akaitwa kutoa Injili. Alipofika akafungua kwenye Injili ya Yohana 3:16 na akaanza kupiga ile Injili. Unajua Mungu anasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Unajua mama anasemaje? Amekaa mama watu amekuja kule nyuma, amekaa kule nyuma, halafu anatamka maneno ya Kisukuma, walembage. Baba wa watu kakazana huku, lakini mama anasema walembage. Ina maana alikuwa anasema wadanganye. Watu wakawa wanamnyamazisha, mama, kuna nini leo mama mtumishi? Mpaka ibada ni kelo sasa, ni kelo. Akisikia tu anatamka neno la upendo huku mwenzake, halafu mama wa watu anatamka balembage huko nyuma. Inawezekana na sisi tupo tusio waaminifu, lakini ndani ya familia ile kulikuwa na ukoma ambao ulisababisha mpaka yule mama akawa anatamka maneno mazito, anasema unawadanganya, maana huo sio upendo unaozungumza. Nilipoisha ibada, watu wanamketisha, Viongozi sema, mama vipi, kulikuwa na nini leo? Anafungua nguo yake mgongoni, wanaona mijeredi ya fimbo. Wazee wa kanisa, kapigwa yule mama kweli kweli, hana amani. Halafu wanamuuliza, mtumishi, vipi, ilikuwaje? Sema kashetani tu, si unajua kashetani kalinipitia tu usiku wa leo, kashetani. Lakini inawezekana wako ambao tuna ukoma wa udanganyifu. Wakati mwingine tunaishi kwenye ndoa lakini sio waaminifu. Wakati mwingine tupo kwenye kazi, ni watu wakubwa kama Naamani, lakini hatuna imani na Mungu wetu. Tumeweka na matunguli. Wakati mwingine tupo kwenye familia lakini kila mmoja unafundisha mafundisho tofauti. Huyo anafundisha watoto hivi na baba anafundisha hivi. Lakini ni wakati wa kujiuliza na sisi katika siku ya leo ya kwamba je, mimi na wewe tu safi ndani mwetu? Tuko safi ndani mwetu? Naamani alijiuliza, na ndiyo maana akatafuta msaada. Hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa uchafu tulionao isipokuwa Yesu peke yake. Hakuna. Hata kama awe mtu muhimu na mkubwa kiasi gani, hakuna mtu ambaye anaweza kuondoa uchafu ulioko ndani mwa mtu. Na watu wengine wanaweza wakafikiri wakaenda na kwenye maji ukalowekwa mara 10 ili uchafu uondolewe, lakini uchafu hauwezi kuondolewa kwa maji isipokuwa kwa damu ya Yesu Kristo peke yake. Na ni Yesu Kristo peke yake akiingia kwa mtu ndiye anayefanya utakaso kwa mtu na anakuwa safi. Iwe kwenye familia yake atakuwa safi, iwe ni kwenye ofisi atakuwa safi, iwe mahali popote atakuwa safi, iwe kwenye nyanja ya uongozi wowote atakuwa safi. Mungu atusaidie sana tunapoendelea na Kwaresima hii. Tutafakari maisha yetu, lakini tumtafute Mungu ambaye anaweza kutusaidia. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbingu na nchi kwa ajili ya neno lako. Sante kwa ajili ya ujumbe ambao umesema nasi katikati ya maisha yetu. Umetutafakarisha habari za Naamani lakini za wakoma 10. Mungu wetu na Baba yetu wa mbingu na nchi, tunakusihi na sisi katikati ya maisha yetu, naomba useme nasi Bwana, maana inawezekana maisha yetu yamegubikwa na uchafu wa kila namna, lakini kwa wakati huu Bwana tunaomba tusaidie sawasawa na wakoma 10. Tunaomba tuhurumie Bwana, lakini tunaomba ututakase kila mmoja tunapokuja mbele zako, maana tunajua sisi Bwana ya wakati mwingine hatukuenda sawasawa na mapenzi yako kwa kuwaza kwetu, kunena kwetu na kusema kwetu, lakini tunahitaji msaada utokao kwako. Neno lako lisipite bure e Bwana, lakini likawe upanga na msaada katikati ya maisha yetu, litusaidie, lituongoze na kuwa taa ya nyayo za miguu yetu. Sifa na heshima Mungu tunakurudishia. Tunaomba hayo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.